Huyu Simba akirudi nyumbani hapa anafuta makosa yake, anapata ushindi, lakini kwa Berkane hiyo mechi imeisha.
Lakini mimi kama mimi kwanza unaongea naye mimi Yanga, mimi Simba, mimi rangi ile ya Simba Sports mimi sipendi kabisa.
Pamoja na kama mimi ni Yanga, lakini hatua waliofikia sasa hivi Simba ni morali kubwa kwa Tanzania.
Mpira unahitaji maandalizi. Kwa hiyo kama atakuwa amejiandaa vizuri, kuanzia benchi la ufundi pamoja na uongozi na wadau kiujumla na mashabiki, mechi ya kesho wanashinda.
This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na sala.
Ikiwa leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2025 na kukaribisha mpenzi mtazamaji wa MBUGHI TV. Leo tunatazamika moja kwa moja kutokea kijiwe cha shule ya Uhuru Kariakoo jijini Dar es Salaam. Na siku ya leo tupo na wadau mbalimbali kuzungumzia masuala ya soka. Kama tunavyofahamu, nchini Tanzania tuna jambo kubwa siku ya kesho. Mnyama Simba Sports Club anakwenda kukipiga kwenye fainali ya CAF Confederation Cup dhidi ya RS Berkane. Je, wadau wana maoni gani kuhusiana na fainali? Ni tukio la kihistoria ambalo limesimamisha wadau mbalimbali Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Tukio linapigwa Zanzibar. Je, wadau wana maoni gani kuhusiana na fainali? Na hapa nitaanza na mzee aliyopo upande wa kushoto kwangu. Mzee, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Adrian Thomas.
Bila shaka wewe ni mkazi wa jiji la hapa Dar es Salaam.
Ni sahihi.
Yeah. Kesho inapigwa fainali ambao ni kwa mara ya kwanza kabisa kombe linakuja kutua kwenye kiwanja cha Zanzibar, New Amaan Complex. Kulingana na historia, kwa mara ya kwanza kabisa mji wa Zanzibar ambao umebeba historia kubwa ya Afrika Mashariki. Wewe kama mdau wa soka, unadhani tutakwenda kuandika historia mpya kwa kuchukua kombe kupitia Zanzibar?
Nilichokuwa naelezea ni kwamba mpira ni ufundi na mpira una mambo mengi kwa sababu una vitu kama medali. Na kitu chochote kinachokuwa kama medali kinahitaji ushindani mkubwa. Labda example tu ile leo sio muda mrefu sana nilikuwa na watu fulani tunaongelea hiyo mechi. Na kuna watu wakasema baada tu ya mechi ile kutangaza Zanzibar, wale Makinesi wakafurahia sana. Na kuna mwingine akasema hakuna pamoja hata wafanyeje wafurahie, lakini zipo methali za Kiswahili zinasema mcheza kwao huwa anatunzwa. Mcheza wengine kidogo tuna ya appellation tu ile, yani tuna mambo ya geography. Tunasema Zanzibar kuna vitu vinaitwa Zion's spirit, yani miamko ya maisha au never condition. Alafu tunaangalia maizi kama huu mwezi wa 5 tunaangalia. Alafu taifa letu litasimamaje kwa kushangilia na Waafrika wenzetu tuseme, lakini ambao kidogo wana asili nyingine ya rangi. Umeona? Na kihistoria inaonekana Zanzibar kufurahia kwao, kwangu mimi ikaonekana kwamba ni kwa sababu hawa walishawahi East Africa kufanya first by ground, yani walizunguka yote hii East Africa kwanza. Kwa hiyo hiyo inawezekana pia ikawa ndio sababu ya kufurahi kwao kwamba huenda wanaiona Zanzibar kama nyumbani. Alafu nikaja nikamaki my attention to ile kwamba hii mcheza kwao utunzwa itasimamaje? Inatakiwa watu waangalie na geography na miles mutilation. Lakini mimi kama mimi kwanza unaongea naye mimi Yanga, mimi Simba, mimi rangi ile ya Simba Sports mimi sipendi kabisa. Na nao kaka zangu kina Thomas Mdeka makomando pale Yanga Afrika. Na wao wanajua hilo. Umeona? Lakini ukiangalia kitaifa na heshima tutaweza kufanya kweli vizuri. Yaani hii mcheza kwao inaitwa commendation. Wale kama wana historia ya Zanzibar ya muda mrefu, hiyo ni card time, muda umeisha.
Umeongelea kuhusiana na swala la mcheza kwao utunzwa. Kuna manufaa yote Simba anaweza kuyapata kupitia kuchezea mchezo wa Zanzibar?
Wakiupload hizi, wapiga filimbi nyingi ya kuwazuzua kwa sababu mpira ni fitna. Wapiga filimbi, huyu anapiga filimbi, wale watajua ya refa au ya nani. Hizi ni technology za kimpira. Hiyo hiyo tukiitumia katika mcheza kwao utunzwa, tunaweza kufanya vizuri.
Kulingana na historia ya Zanzibar kwa Afrika Mashariki, kuna manufaa yoyote Simba anaweza akayapata kupitia historia hiyo ambayo umeitaja, kutengeneza historia mpya ya kuchukua kombe?
Ukisema Zanzibar unasema protector I giveness. Yani unaweza kuchukua hichi ukabadilisha kikawa kitu kingine.
Yaani pale ni chimbuko la mfumo wa nyendo za maisha katika planning tool, katika kila kitu. Kwa hiyo kama kuna watu wanaojua vizuri geography, wanajua wale wakija lazima wataumia. Miezi hii ya miamko ya dunia na maisha wataumia tu, kwa sababu pale ni chimbuko ya God vibe. Labda wawe wanakuja wale Waarabu labda kuchukua maarifa ya kimichezo, sio kushinda mechi.
Waje kuchukua maarifa ya kimichezo, sio
Tunachoangalia ile geography inasemaje? Nasema hii ni millennia time, miaka mipya. Hizi nyendo za dunia zinaanzia wapi? Ni Zanzibar, yani Zion Striker, I possession isolation meet, yani nyendo watu wapate katika hii millennia, watu wapate maisha na nini na nini. Kwa hiyo kufungwa ni lazima, lakini kwa hiyo kufungwa ni lazima kwa nini? Watu wafahamu hivyo. Mbona mechi nyepesi sana sana tu, kwa sababu wewe hapa
Kwa hiyo mechi kuhamishwa kutoka kwa Mkapa
unacheza mpira si anatumia hewa geography. Sasa nikikubana kwenye pumzi utacheza mpira?
mechi kuhamishwa kutoka kwa Mkapa kuelekea Zanzibar, ukilinganisha na swala zima la kutengeneza historia mpya, wapi kungekuwa kuna manufaa makubwa, kwa Mkapa au Zanzibar?
Ngoja, ukisema Dar es Salaam sio hii, inaitwa Mzizima Mvumo. Hapa pia tungefurahi. Sijui unanielewa ninachokwambia. Hii inaitwaje? Dar es Salaam inaitwa Mzizima. Hii sorry. Mzizima. Mzizima maana yake mvumo. Kwa hiyo hata wangekuja hapa wangepigwa tu vile vile. Lakini kwenye maarifa
Kwa hiyo historia mpya inaenda kuandikwa.
kabisa goli mbili watafungwa.
Asante sana. Katika kuelekea kwenye mchezo mzima,
Mimi naamini mashabiki wana nafasi kubwa. Nikiwa naamini ya kuwa kama mashabiki watajitokeza kwa wingi wataweza kuongeza morali kwa wachezaji. Morali ikiongezeka, naamini ya kuwa wachezaji wetu watatiwa nguvu na watafanya maamuzi mazuri ili kuweza kupata matokeo.
kwanzia umeanza kulifahamu soka la Tanzania na kuanza kufuatilia mpira wa Tanzania hususan kwa timu zetu kubwa Simba Sports Club na Young African, unadhani kwa tulipofikia sasa hivi au kwa Simba walipofikia sasa hivi wamewahi kuonyesha kiwango hiki?
Rekodi ipo ya miaka ya nyuma washawahi kufikia kiwango hiki, lakini Simba wa siku hizi pamoja na kama mimi ni Yanga, lakini hatua waliofikia sasa hivi Simba ni morali kubwa kwa Tanzania na ni morali kubwa ambayo yani tukio ambao wanalifanya leo Zanzibar, maana yake linaashiria zaidi ya kwamba mpira wa Tanzania umejaribu kukua, kwa sababu ni hatua kubwa. Pamoja na kwamba Yanga kafika ile hatua, lakini kufika tena Simba kwa mwaka huu inaonyesha ya kwamba ligi ya Tanzania inaendelea vizuri. Kwa hiyo naamini ya kuwa mwenendo wetu wa mpira wetu hapa Tanzania unaongezeka kiwango fulani hivi.
Simba ananyanyua kombe au analiacha linaondoka na ndege?
Simba tunamwombea anyanyue kombe na anaweza akanyanyua kombe pia. Ndio.
Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba Simba hakupitia njia sahihi kufika fainali. Kutana na timu nyepesi nyepesi. Alikutana na wale Stellenbosch, alikutana na CS Constantine, kuna wale CS Sfaxien. Wewe una maoni gani juu ya hilo?
Hilo si dhana sahihi. Kwa sababu gani? Mpira ni maandalizi. Kwa hiyo mpaka hapo alipofikia Simba maanake kajiandaa vizuri. Na kwa sababu Simba kakabidhiwa bendera ya nchi, mimi naamini kabisa Simba kwa uzoefu wake na uwezo wake, kwa naamini kombe litabaki hapa. Naamini hivyo.
Kumalizia malizia, unadhani ni makosa gani ambayo Simba aliyafanya kwenye mzunguko wa kwanza hatakiwi kabisa tena kuyarudia wala kuthubutu kuruhusu makosa aliyozunguka kwenye mchezo wa kwanza ambayo yamesababisha akaruhusu magoli mawili?
Ni kwamba maforward wake maanake ni kwamba waelewe kwamba hii mechi ni muhimu. Hii mechi ya kwanza ukiangalia mpira ambao unapigwa on target waliocheza kule mwanzoni huzioni. Kwa wabadilishe huo mfumo, watafute matokeo kwa lazima. Kwa wakifanya vile maanake kwamba wanaweza wakapata matokeo kwa urahisi zaidi kuliko ile kwamba kujilinda, kwa sababu sisi tunahitaji magoli, kwamba magoli zaidi ya matatu yanatupeleka sisi kubeba ile ndoo. Kwa hiyo Simba maanake kwamba maforward wake waongeze nguvu zaidi kwenye eneo lao la ushambuliaji ili angalau tupate matokeo.
Wewe kama mdau wa soka, unadhani siku ya kesho itakuwa ni siku nzuri kwa Simba Club, Simba Sports Club, au itakuwa ni siku ambayo itatengeneza machungu mioyoni mwa wanasimba?
Yote mpira unahitaji maandalizi. Kwa hiyo kama atakuwa amejiandaa vizuri kuanzia benchi la fundi pamoja na uongozi na wadau kiujumla na mashabiki, mechi ya kesho wanashinda. Tutashinda tena, tutashinda kwa kishindo kama itakuwa tumejiandaa kweli kweli, kwa sababu ni mechi ya mwisho. Hakuna malengo ya mpira ambayo mpira yote kuona mpira unaanza kusajili kufanya nini, hapa ndio malengo ya mpira alipofika. Kwa hiyo kwanza tuwapongeze kwa haya alipofikia, japo tulifungwa kule magoli mawili, lakini naamini kwa sababu hapa ni nyumbani tuna uwezo wa kushinda zaidi ya goli 3, kwa sababu kwanza Simba Ni timu ya pekee inapokuwa nyumbani. Kwa hiyo naamini kwamba wanaenda kutuonyesha kile kitu ambacho wao wanajiamini wakiwa nyumbani, kwamba tunajiamini tuko nyumbani na tunaweza tukafanya chochote, na kwa sababu ni mechi ya mwisho, maanake tuna uwezo wa kuamua lolote, kwa sababu tukishinda na mechi imeisha na michuano hiyo haitaendelea tena. Kwa hiyo kuanzia uongozi, mashabiki na wadau wote wafahamu hilo kwamba Simba tukishinda mechi inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo macho yote ya viongozi wa timu na pamoja na kamati zao zote wajue hilo kwamba mechi ya kesho ni mechi ya mwisho. Kwa hiyo tunaamini kwamba kesho tunaenda kubadilisha mpira wa ligi yetu hii ya Tanzania. Hamna.
Kesho mashabiki wa Simba wanatakiwa kufanya nini au wanatakiwa kuzingatia nini kuhakikisha kwamba wanaisapoti timu yao, lakini kwa wakati huo huo wanawatoa RS Berkane kwenye mchezo?
Mimi naamini morali iwe kubwa. Morali iwe kubwa ni tofauti na mechi zote. Katika mechi zote tunazocheza kesho natakiwa tuwe na morali kubwa kuliko mechi yoyote iliyowahi kutokea katika hii nchi, ili tuweze kuwapa morali wale wachezaji kwamba at least kumbe timu yetu inatushabikia, wako pamoja na sisi na wamependa hichi kitu. Sio kwa kuwalaumu, ni kushangilia mwanzo mwisho ili tuweze kupata ushindi, kwa sababu bila ushindi hatuwezi kubeba kombe. Kwa hiyo ili tuweze kuwapa morali mashabiki wetu uwanjani, lazima sisi tuwe na morali kubwa uwanjani ya kuhakikisha lazima timu yetu iweze kupata ushindi, na sio ushindi tu, ushindi wa kubeba kombe la Afrika la CAF.
Unaweza ukatupa hints angalau kidogo tu kwa mbali, ilikuwaje kuanzia mchezo unaanza mpaka inafikia dakika ya mwisho?
Sisi kwa jumla siku ile tulikuwa tuna matumaini makubwa kwamba ushindi ule tutauchukua kutokana na matokeo ya mwanzo ambayo tulicheza kule kwao. Baada ya kutoka droni tukajua kwamba nyumbani kwa vyovyote mchezo bila kufungana. Kwa hiyo tulitegemea kwamba hapa nyumbani mila tumewabana kule, huko nyumbani tutashinda. Lakini Mungu si Asumani, unachokipanga wewe sicho. Ingawaje kuna maneno madogo madogo, mara watu sijui vijana wa kucheza vizuri, mara watu walikaa hivi nini, lakini sisi tunaoelewa mpira ndio matokeo ya mpira ambayo yanakuwa ya kikatili sana. Kwa hiyo sisi tulipiga moyo konde, tukaendelea kupambana, na mwaka huu kwa bahati nzuri tumefikia katika hatua hiyo. Kwa hiyo tukirudisha ile picha, mwaka huu tunataka tuoneshe hali na mali, na hasa jukumu kubwa tunawaachia vijana wetu ambao ni wanacheza mpira, wale ambao ni raia wa Tanzania. Nadhani hapo utanielewa. Raia wa Tanzania ambao wanachezea Simba watakayopata nafasi kesho, wale tunawatisha jukumu kubwa, kwa sababu wao iwapo sisi tutafanya vibaya, basi uchungu mkubwa watakuwa nao wao kuliko wale tuliowachukua kutoka nje. Lakini wao wa Tanzania watakaobaki hapa, kama wachezaji wetu waliokuwa wanacheza pale wakifanya vibaya, aibu itakuwa kwao wao zaidi, watatuambukiza na sisi wazee wao.
Ukiangalia msisimko kati ya mwaka 1993 na 2025, mechi gani imebeba msisimko mkubwa na imegusa mioyo ya watu?
Okay, mwaka huu msisimuko umekuwa mkubwa sana, hasa ukiangalia vyombo vya habari sasa hivi vimeenea katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki na duniani. Umenielewa sijui? Na hapa Dar es Salaam kuna matawi yameongezeka mengi sana ya klabu ya Simba na wanachama wameongezeka wengi sana, kwa sababu wewe mwenyewe unaweza ukakubali mwaka 93 watu walikuwa wachache, kwa sasa hivi watu waliokuwa wameongezeka ni wengi sana. Kwa maana hata wanachama nao wameongezeka wengi sana.
Kipindi cha 1993 utani wa jadi ulikuwepo?
Ulikuwa mkubwa sana, lakini utani wa jadi ulikuwa utani ambao wa kupeana pongezi, sio sasa hivi wa kutakiana mabaya. Umenielewa sijui? Wa kupeana pongezi ni kwamba mtu unaweza ukafungwa, akaja mwenzio akatafuta mchele, akatafuta kuku, anakuletea akakwambia bwana pole bwana kwa yale yaliyotukuta jana. Lakini sasa hivi utani huo bado naona umeisha. Kama ugomvi sasa hivi utaona wewe, utaona na kwa nini ushinde? Naona mtu yuko tayari kukufanyia mabaya ili mradi wewe ushinde. Ili wewe ushindwe. Unaona hiyo? Lakini mimi nataka nitoe nasaha zangu tu kwamba kwa watani wetu wa Yanga, hili jambo ni letu wote. Wakati umefika sasa hivi wa kuungana pamoja na wao kutoa nguvu zao na kutoa uwezo wao na uzoefu wao waliofanya mwaka juzi, basi tuwe pamoja ili kombe libaki hapa Tanzania.
Swali langu la mwisho, ikitokea kombe limebaki Tanzania, kulingana na experience yako kuanzia unakuwa mpaka sasa hivi, Unadhani swala zima la utani wa jadi litakuwa lina hali gani kama Simba atafanikiwa kunyanyua kombe?
Utani wa jadi utakuwa umeongezeka sana kwa sababu utani wetu utakuwa wa furaha tu upande wetu, ingawaje wenzetu watakuwa na kilio, lakini sisi tunataka tuwape salamu tu, wasiwe na wasiwasi kwamba sisi tutakapochukua kombe kwamba wao tutawaona kwamba hawana kitu au hawana uwezo. Hapana, tutakuwa na maneno ya kawaida tu ya kuwapa moyo na wao wapambane mwakani wafike hatua kama hii, ama klabu bingwa wafike katika hatua kama hii.
Kwa michezo yote Simba anacheza mchezo vizuri tu. Hata kule ugenini tuenda kucheza kwa kufunga goli mbili zile, kwanza tulishukuru kwa sababu wenzetu uwanja ule pale wakapiga magoli manne matano, ila sisi kwa zile mbili kwa kocha wetu kwanza alijipanga vizuri. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea mambo mengi sana, shughuli ni kesho. Kesho nadhani kombe linabaki hapa. Sababu unaweza ukashinda alafu kombe lisibaki, lakini kesho kombe linabaki. Kwa hiyo hii mechi sasa ya watoto, wakubwa walishindwa, ila watoto na safari hawezi kushindwa.
Watoto wa safari hii hawezi kushindwa.
Hawezi kushindwa. Ndio maana mechi imeenda kule Zanzibar kwa mtoto wa Mwinyi, Mo ndani mdoki Kasim ndio kule Ngoma.
Kuna ndio. Yeah. Ndio. Huwa tunasikia kwamba watu wanatia mikono kwenye mechi za watu. Hii inamaanisha nini? Na ni vitu gani ambavyo vikifanyika tunasema kwamba kuna mtu ametia mkono kwenye mechi yetu na ametuharibia?
Unajua ndugu zetu hawa watani wa jadi Yanga wana hofu sana Simba akichukua ile kombe wao wataongea wapi, watajificha wapi? Wana hofu sana. Ila ni hao wao, sisi tushetu hapa hapa kwenye finali kusudi tuseme tumefanana. Unaona bana? Sasa sisi tunawaambia hivi salamu zao, endapo atia mkono jambo lolote, madhara yameanza kutokea kwanza huko. Mmoja wao unasikia juzi kaongoza watu kuanzia uwanja wa ndege mpaka huko, kichompata najua yeye sasa. Lakini hiyo habari sitokuongea sana ndani, mtayaona baadaye na mambo yatakayokuja yakuja. Mimi nishayaona hayo mambo. Ila nadhani kwamba kwa sasa hivi wenzetu Yanga hawapendi kabisa Simba achukue ile kombe. Ila sisi tunawapa salamu, jamani, kombe itabaki. Sasa mjiandae kufa wengi au kuzimia. Kwa hiyo kombe itabaki. Nadhani mimi sina mengi ya kuongea, niishie hapa.
Una uhakika kwamba watoto watafanya vizuri pale ambapo wazazi wao walishindwa?
Mimi na hakika huo, kwa sababu watu wamejipanga. Wamejipanga na hamasa mnaiona inafanyika. Na Mo kaamua kwamba kwa sababu hii Mo anafanya hivi sio kwa ajili ya hapa, Mo anataka kwenda kucheza kombe la dunia huko. Ndio maana kwamba hapa yani hapa iwe mvua iwe jua, lazima hili kombe lichukuliwe. Iwe kwa lazima, iwe kwa kunyang'anya, hili kombe inabaki.
Kombe linabaki.
Inabaki.
Asante sana. Tumalizie na wadau waliotufikia hapa. Kesho, kitu gani cha kwanza kabisa ambacho wachezaji wanapaswa kuzingatia kabla ya yote kuhakikisha kwamba dakika 90 zitakapokuwa zimeisha watakuwa wamejiweka katika mikono salama?
Kwanza cha kwanza waipiganie nembo ya klabu, hafu makini Berkane wasipate kwanza goli. Hivyo ndio kitu muhimu ambacho wachezaji wanatakiwa ingie navyo uwanjani. Alafu cha tatu waangalie mashabiki wanaotazama pale wanachofanya. Hicho ndo itakao wapa morali ya kuchukua kombe.
Mashabiki wana nafasi kiasi gani kwenye siku ya kesho katika kuwasapoti wachezaji wao?
Mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa vile timu yoyote bila mashabiki haiwezi kaenda.
Simba
Kocha sina shida naye. Kocha wa Simba ni mwalimu mzuri na anajua kumsoma mpinzani. Kwa hiyo hata mechi ya kule alipambana sana, japo tulifungwa goli 2, lakini kocha anamwamini kwa 100% na uhakika kesho atatupa ubingwa.
kesho bila shaka tutakuwa na ubingwa na kombe tunabaki nalo nyumbani.
Hiyo 100% kabisa.
Kila la heri.
Tunashukuru.
Asante sana. Tumalizie na mdau mwingine hapa, brother, habari.
Simba wakati alikuwepo ugenini alikuwa kacheza mpira mwingi akafungwa goli mbili. Wakati anarudi nyumbani, na wewe mwenyewe unajua kabisa huyu Simba akirudi nyumbani hapa anafuta makosa yake, anapata ushindi. Lakini kwa Berkane hiyo mechi imeisha. Kwa hiyo Simba hawezi kuchukua kombe, mpira yani pale ndo mwisho wake. Yani tushabikie tu, tumalize tu ungo ya pili basi, lakini Simba hawezi kushinda mechi kivyo vyote. Hana timu, ana mpanzu mmoja, wenyewe wana mpanzu sita pale ndani. Ndio hivyo ndugu zangu.
Kilichosababisha Simba akashindwa kufurukuta kwenye mzunguko wa kwanza,
Huwa kamezwa, ukija hii namba 6 yake huyu nani huyu mkongomani huyu kamezwa, golini hawafiki. Atashindaje? Hawezi kushinda mechi hii. Yaani mechi hii imeisha, wale washamaliza.
hakuna chochote atakachopata siku ya kesho.
Yaani hata sare hapati. Yaani ukweli ndio huo.
Simba hawezi kupata sare, anafungwa tena. Mechi imeisha. Hana jinsi yoyote, hana wachezaji wa kufika goli. Golini hawafiki. Sasa mbinu iko wapi? Kocha kama kocha, wachezaji hawafiki golini. Sasa mbinu iko wapi? Kwa hiyo mechi hiyo mechi imeisha, wanafungwa tena.
Simba kufika fainali ni bahati, ni tunasema kwamba ni bahati nasibu au ni uwezo wake umefikisha fainali?
Kafika fainali kutokana na timu ambazo alikuwa anakutana. Yaani kama vile mtu kazunguka. Unaona alivyozungukia, alivyofika ndo hapa sasa. Kwa hiyo maisha hii anafungwa nje ndani. Yaani ukweli kabisa ndo huo.
Tukiachana na Berkane, kama Simba kwenye mechi zake zote, unadhani ni timu gani ambayo angekutana nayo ingeshindwa, ingemzuia yeye kufika fainali?
Ndio hii Berkane peke yake. Ndio hii ilikopo hii basi. Sababu hao wengine wote walikopa hamna. Hamna.
Kwa hiyo tuseme Berkane na yeye alikutana na timu rahisi kabla ya kufika fainali.
Berkane kawatoa, kamtoa kama Zamalek. Unaona bwana yule ni kigogo.
Zamalek alitolewa na wale Stellenbosch.
Na tole.
Aliyetolewa na Simba
Sawa sawa, ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo inamaanisha huyu Berkane, lakini hata yeye mwenyewe bwana akukutana na timu ambazo zile ngumu ngumu. Kwa kifupi, timu za shirikisho hakuna timu bora, zote ni mbovu. Zote ni mbovu.
mpaka Simba.
Mpaka Simba ni mbovu vile vile. Sababu shirikisho hakuna timu nzuri hata moja. Kila bingo ndo kuna kweli timu zinazojua, lakini upande wa shirikisho wote ni wabovu. Ila Berkane na yeye ni mbovu, atachukua kombe. Simba ni mbovu zaidi ya Berkane.
Unadhani ikitokea Simba amechukua kombe, atakuwa ametumia njia gani kulipata hilo kombe?
Hawezi kuchukua kombe na haiwezi kupatikana. Yaani haiwezekani kuchukua kombe kwa sababu timu hana.
Ikitokea amechukua.
Hakuna cha kutokea wala sijui kita, hakuna. Mimi nakupa mfano wa Ulaya. Ilikuwepo Real Madrid na Arsenal. Unaona bwana, Madrid kaenda kwa Arsenal pale. Unaona akafunga goli 3-0 na akazidiwa kila kitu. Wale watu wa mpira kama sisi tukasema hii mechi imeisha hii. Arsenal hata akienda pale, labda sana sana iwe sare basi, lakini Madrid hana chake. Ikawa kweli akaenda pale akapigwa tena. Unaona, kwa sababu alizidiwa kila kitu. Mechi ndio hii hapa. Unaona bwana, Simba alizidiwa kila kitu, hata golini hakufika. Kwa hiyo inamaanisha Berkane hapa anakuja kumaliza tu. Unaona bwana? Yaani hata hapa sare apate anafungwa tena. Ndio kauli ya mwisho hii.
Asante brother, tusubiri mchezo wa kesho tuone itakuwaje. Kwa hiyo una nini la kumwambia mdau hapa?
Nataka nimwambie kitu kimoja, afahamu kwamba mpira ni una maamuzi magumu sana. Asimalize maneno afu mwisho wa siku akakosa kitu cha kuongea.
Na kuhusiana na swala la renki unawaambiaje? Kwa sababu tunaona Simba anashikilia nafasi ya 4 bila shaka na RS Berkane anashikilia nafasi ya 5. Lakini pia wakati huo huo RS Berkane anaonekana kuwa bora kuliko Simba Sports Club.
Issue iko hivi, renki inatoka tokana na takwimu za nyuma, ila pindi timu inavyozidi kwenda na ndo ubora wa timu unavyokuwa. Kwa hiyo ile renki Simba ameipata tokana na matokeo yake ya nyuma, so saizi. Kwa hiyo inaweza ikawa Simba ni kubwa kuliko Berkane na Berkane akawa mdogo kwa Simba, lakini kuna fact moja iko hivi, mpira hauna timu kubwa wala timu ndogo. Hakuna aliyedhamiria kwamba Man U atafungwa na Tottenham Hotspur, lakini moja yote kwa yote imekuja imetokea Hotspur kashinda. Kwa hiyo hata yeye ninavyosema kwamba askalili kwamba Berkane sijui alituweza kwenye kila kitu mechi iliyopita. Namrudisha kwenye kumbukumbu. Yanga alicheza na timu moja alifungwa goli 2. Aliyofika Taifa alishinda goli 4. Wale Waarabu kwenye hatua ya makundi mwaka jana.
Belouizdad
Belouizdad. Yeye yako analitarajia kama matokeo yale yatakuwa vile.
walifungwa 3, wakaja wakafunga 4.
Walifungwa 3, wakafunga 4. Yeye alitegemea matokeo yale na Yanga alizidiwa kule kila kitu.
Mpaka zile on target na nini.
On target kila kitu alizidiwa. Yaani hata umiliki wake wa mpira Yanga alikuwa chini. Afadhali hata Simba anajitahidi umiliki wa mpira ukiangalia na Berkane kuna time wanapishana alafu kuna time wanarudi.
Kwa hiyo kesho wewe ahadi yako ni nini?
Ahadi yangu kwamba Simba ikichukua kombe nitaenda kuipokea airport.
Unaenda kuipokea?
Nitaenda kuipokea bandarini.
Una uhakika kwamba unaipa asilimia ngapi?
Asilimia mechi 50 kwa Fadlu tu kupanga kikosi chake vizuri.
Asante sana.
Kuangalia setup zake vizuri kwamba atachezeshaje mpira wake. Mpira ni mfumo, akiingia kwenye mfumo yoyote anakufa. Hata yeye Barcelona akiingia kwenye mfumo kwa Simba anakufa.
Yeah, asante sana.
This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na sala.